Leo tarehe 22 mwezi Septemba 2021, mahakama hiyo imeamua kuachilia huru wahariri wa gazeti la Mawio pamoja na Tundu Lissu. Washtakiwa hao wameachiwa kwenye kesi ya uchochezi ya mwaka 2016. Washtakiwa kwenye kesi hiyo ni pamoja na Jabir Idrisa ambaye ni mshtakiwa namba 1, pia ni mhariri wa gazeti hilo. Namba 2 ni Simon Mkina ambaye pia ni mhariri wa gazeti hilo. Mshtakiwa namba 3 Ismail Mahabub ni meneja kwenye kampuni ya uchapishaji magazeti ya Jamana. Mshtakiwa namba 4 ni Tundu Lissu. Katika mahojiano maalum tunaye Jabir Idrisa, mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo, akieleza masuala ya uhusiano wa kesi hiyo. Katika line tunaye Jabir Idrisa.
Nashukuru sana kwamba leo tarehe 22 Septemba 2016, kiasi cha miaka 5 na hivi tangu tulipofunguliwa kesi ya tuhuma za uchochezi kwa sababu ya kazi yetu ya uandishi wa habari, rasmi leo hiyo kesi imefutwa, na imefutwa na mahakama kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka ambaye ndio mhusika mkuu wa kufungua mashtaka ya jinai hapa nchini Tanzania amepeleka tamko mbele ya mahakama la wanaita nolle prosequi, ambalo ni tamko la kuondoa mashtaka ambayo yako pale kwenye mahakama kupitia kesi iliyosajiliwa kwa namba 208 mwaka 2016. Na DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka tena bila ya kulazimika kutoa sababu ya kufanya hivyo chini ya sheria hiyo ya mwenendo wa mashtaka ya jinai kifungu namba 91 mabano 1. Na ukweli huu aliutamka wakili wa serikali anayemwakilisha DPP Mzava mbele ya mahakama leo, na kuipa nguvu mahakama kutamka kwamba na yenyewe basi, kwa sababu aliyepeleka mashtaka mahakamani ameondoa, basi mahakama haina budi isipokuwa kufuta kesi inayowahusu washtakiwa wote, kwa sababu mashtaka yameondolewa kwa washtakiwa wote. Hapo ndo tumefika, na tunashukuru sana kwamba serikali hatimaye imeona kwamba haina sababu ya kuendelea na kesi yetu. Tumepata tabu sana, tumedhalilika sana. Kesi hii imetusababishia tukose hata kibarua cha kufanya, kwa sababu hii kesi imekuja sambamba na kufungiwa kwa gazeti lenyewe na kampuni ikapata shida sana ya kibiashara. Kwa hivyo tukawa ni watu kwa kweli tulitangazwa kwamba ni wachochezi, basi kweli jamii ikatuona kama ni wachochezi kweli, wakati mpaka sasa hatua hiyo inachukuliwa, sisi tunaamini kwamba tulikuwa tunapigania haki, kwa sababu ni jukumu la vyombo vya habari kupigania haki za wananchi. Mimi Jabir Idrisa ambaye ni mfanyakazi wa kampuni ya Hali Halisi Publishers Limited, ndio ikichapisha gazeti la Mwanahalisi na gazeti la Mawio, na magazeti haya mpaka sasa hayajapata vibali vya kuendelea tena, pamoja na kwamba hayana kesi mahakamani.